Haleluya. Lazima tuone vyombo vya heshima. Sisi sote ni vyombo vya heshima. Kila mmoja asimame kwenye sehemu yake kwamba anachokifanya ni cha heshima. Urizike na unachokifanya, urizike na ulichopewa, kwamba chocho hata kama ni kidogo, hata kama umezidiwa na fulani, lakini elewa ya kwamba hicho hicho Mungu alichokutengenezea, kama kimetengenezwa na Mungu kweli, hicho hicho ni kitakupa heshima, kitakulisha, kitakufanikisha, kitakupa kibali. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo ndani ya kanisa kama tumetengenezwa na Mungu, kila mmoja tumheshimu jirani yetu, mheshimu jirani yake, kila mmoja amheshimu jirani yake. Mheshimu, tuheshimiane, kwa sababu wote tumetengenezwa kwenye kufanya kazi ambayo ni ya heshima. Bwana Yesu asifiwe sana. Wote tumetengenezwa kwa ajili ya kufanya kazi inayofaa, inayozaa matunda. Sasa usipomheshimu mwenzako, wewe utakuwa umetengenezwa kwenye gereji sio ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu garage za dunia, ninaweza nikatolea mfano garage za dunia, there is a competition. Kuna competition, kuna ushindani kwenye garage fulani na fulani. Unakuta garage fulani inafanya vizuri, garage fulani iko kwenye kiwango hivi. Unajua kabisa nikipeleka kwenye garage fulani gharama yake lazima iwe kubwa, lakini nikipeleka kwenye garage hii gharama yake iko chini. Maana yake nini? Kuna ubora wa huduma. Kuna ubora wa huduma kwenye garage yenye gharama na yenyewe na huduma zake zina ubora zaidi. Garage ambayo haina gharama, huduma zake unakuta sio ni nzuri, lakini sio bora, sio hazizidi ile. Sasa kwa Mungu hatuko hivyo. Kwa sababu gani? Mfano kuwe na garage moja duniani nzima, garage moja, wafanyakazi hao hao, miaka nenda rudi, kutakuwa na ushindani wa magereji? Kutakuwa na ushindani upi? Hakuna ushindani. Sasa hata makanisani, fundi garage ni huyu, ni Yesu peke yake, ambaye tunakaa wote tunatengenezwa. Maana yake hakuna haja ya kudharau garage, hakuna haja ya kumdharau mwingine, kwa sababu na wewe ndio ulipotengenezewa. Yaani sawa kwamba nyinyi watu wawili mna magari yenu yameharibika, halafu mnapeleka kwenye garage moja, hiyo hiyo yanatengenezwa kwa design moja na kwa mfumo ule ule mmoja, halafu mwanze kulumbana, mwanze kubishana kwamba mimi ya kwangu bora, ya kwangu imetengenezwa vizuri. Mtakuwa wajinga. Haleluya. Mtakuwa wajinga kwa sababu muonekano watu, akija mtu akiangalia the same thing, hakuna utofauti wowote, lakini mmekaa mnapambana, mnalumbana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kwa Wakristo tunakuja kwa sisi, wewe nimetolea mfano. Tusiwe wajinga watu wa Mungu. Wote tumetengenezwa kwenye gereji moja. Hakuna haja ya kusema huyu ni bora kuliko mimi, huyu mimi ni bora kuliko huyu. Hakuna haja ya kufanya hivyo, kwa sababu wote tumekaa kwenye gereji moja. Wote tupo kwenye gereji moja, tumetengenezwa sehemu moja na fundi huyu, fundi moja. Haleluya watu wa Mungu. Sijui kama tunaelewana. Kwa hiyo usidharau kila anachokifanya mpendwa mwenzako, hata kama ni kidogo. Bwana Yesu asifiwe sana. Usidharau chochote anachokifanya mpendwa mwenzako ambacho una uhakika kwamba hiki kinampa tukufu. Yeye anaamini ya kwamba hiki kinampa utukufu. Usikidharau, usikidharau, usione hafai kwa kuwa wewe umemzidi kiwango. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani wewe kwako unakiona ni kidogo, lakini kwake anakiona ni kikubwa, kwa sababu kila mmoja ametengenezwa kwenye gereji moja ili ajione kwa jinsi inavyotakiwa kuwa. Sasa wewe unaweza ukamkadilia, unamdharau kusema anafanya kitu kidogo, lakini mwenzako anakifanya kitu, anaona kitu kikubwa, hicho kinamlisha, eti kinasomesha watoto, hicho hicho kinamfanikisha katika mambo yote, hicho hicho unachokidharau. Wakati mwingine hata amekuzidi, unakuta una kitu kikubwa lakini huna hata nyumba, lakini amekuzidi. Lakini kwa sababu tu unaonekana unafanya kitu kikubwa, basi ndo unaanza kumdharau. Tuliotengenezwa na Mungu hatuko hivyo. Tuliotengenezwa na Mungu hatuko hivyo. Tumalizie na andiko alafu twende tukaombe.